Wenu bwana ameoa bwana kule Rwanda.
Unajua jinsi inavyokuwa mtu akijitoa kwako sikaondoka, aliondoka na lake alipo. Kwa hiyo sisi tumng'ang'anie wa nini? Kaikuta Konde Gang na kaiacha Konde Gang, kwa sababu sisi hatuwezi kumkumbuka kivyovyote, kwa sababu sisi ndo tumemtoa zilo kwenda, umeona pale alipo, umeona, kwa sababu sisi ndo tumemfanya aonekane Ibraah, kwa sababu Ibraah bila Konde asingefika pale. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumfata kama kwenye invert kaoa sijui wapi, si hatuwezi kuenda, hata tungealikwa tusingeenda. Mfano mfupi, ukiona Amo, umeona yule pale Amo katoka WCB, ushaona matamasha mangapi yanakuwepo? Nani Platnumz anaenda Dangote, eh? Hamna hata moja, hata invest. Mfano akiwa matamasha anafanya Marioo, Mondi si anaenda sana Marioo, lakini akialikwa kwa sababu Amo yupo, Mondi haendi pale, atasingizia na uzuru unaonekani kabisa.
Mondi anamuogopa Harmonize.
Sio anamuogopa, akienda tu anaona mimi nitakutana na dogo, afu ile itakuwa madharau. Ushaona kuna dharau fulani zinakuwepo, ukaribu fulani, mara mtu kaleta shobo zile, unajua zile, mtu anaona bora ni brand yangu isishuke, kwa hiyo mimi pale sisogei, isionekane. Lakini angeenda pale mashabiki wanasema mbona kaenda amekutana na Harmonize hivi na hivi, wala wanatuzingua sisi, tunajua wanaweka kuna usawa na uweka, kumbe wale ni maadui makubwa tu, chuki na chui na paka.
Mbona kuna baadhi ya maeneo wanakutana Harmonize na Diamond kama kwenye Trace Music, kwenye misiba. Hii inakuwaje kwenye?
Kwenye misiba ile ushakutana umma pale wa watu wa Tanzania, mshakutana. Mimi hata kama wewe umenidisi mimi nakumind vibaya au vipi, tukakutana sehemu mimi navunga tu planta vipi, kwa sababu pale kushakuwa na like ya watu. Kwa hiyo lazima mjue kuishi na watu, afu najua jinsi gani nyinyi wenyewe mnavyoishi.
Ila Harmonize si amemsamehe Dogo, ameandika kabisa Dogo nimekusamehe na nimekuruhusu uondoke bure, usilipe hata hiyo bilioni.
Amemsamehe, lakini sio kwamba ahudhurie katika shughuli zake, ushaona. Kumsamehe amemsamehe, lakini Amo hawezi kwenda kwenye shughuli zake, mfano kwenye harusi, kwenye nini, hawezi kwenda kuhudhuria hata kwa mwaliko. Mwaliko si umekuja pale Konde Mbezi Village, lakini hajakuwepo. Na mimi Amo kani screenshot mwaliko wa message dogo Ibraah alimtumia waraka kibao, waraka huu kama gazeti. Mimi nipo zangu China.
Nasikia kadi pia ilikuja pale ikafinyangwa ikatupwa kwenye dustbin.
Ndo nakuja huko na kuelezea huko, ndo nakuja.
Sasa mbona chuki wewe?
Umewahi, umekuwa na haraka sana, una kiamuamu chako kujua. Ame screenshot bonge la mwaliko na kadi juu. Ushaona ule mwaliko, mimi nipo China, Amo kanitumia, kanisendia wewe polisi, Ibraah anaoa hivi na hivi, kanyalika vipi ndugu yangu, nienda? Kaambia kausha. Yeye alitaka ni muadvise mimi kwamba mimi ningemwambia nenda, nenda mkuu, angeenda. Lakini mimi nikamwambia boss usiende.
Wewe ndo kamati ya roho mbaya sasa.
Sio kama mtu aliotoka kashaondoka na lake alipo.
Kwa sababu kama Harmonize amekuuliza hivyo maana yake alikuwa anataka kwenda.
Hujajua mtu ukitoka na lako alipo. Sisi wewe ukienda kwenye mihangaiko wako hatuwezi ukapika chakula hapa eti unga robo tukuhesabie wewe. Iko kitu hakiwezekani, never kabisa. Alokuwepo lake lipo, alondoka lake alipo. Maisha ya Kitanzania ya Kiafrika yapo hivyo.
Yaani
Kwa nini tumfuate fate mtu?
maana yangu Codis mnyama.
Yeah.
Harmonize peke yake ndo aliondoka kishari pale WCB.
WCB.
Ila Rayvanny, Mbosso bado still wanafanya kazi na Diamond, lakini wameondoka na kwenye matukio yao mbona anaenda?
Yeah.
Shalisoma. Na nyinyi huku Ibraah ameondoka kiamani pale.
Wewe umemuona Chibu kaenda katika room 3. Ulimuona?
Hakuwepo Bongo Chibu. Si alikuwa mara nani ana perform huko nje.
Kila mtu alikuwa na majukumu yake. Kwa hiyo inawezekana sasa unakimbia nini?
Ila wewe hapa la Ibraah umesema kabisa umechinja wewe bwana Harmonize. Harmonize mwanake kama hana kinyongo na Dogo. Wewe ungemwambia nenda, ungeenda. Na wewe ndo anakusikiliza sana mpaka anakutumia wewe.
Yeah.
Kwa nini asingemtumia Jembe Jembe, angemtumia Dingano, angemtumia Chopa, angemtumia kakucheki wewe. Uvumwambia wewe usiende naye hajaenda.
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa financial mtu wa mwisho kabisa. Wote hao walikuwa washamu advice wanavyojua wao. Mimi ndo nilikuwa akiniambia, kwa hiyo ndo una go ahead. Mimi niende kwa Ibraah au nisiende? Nikamwambia usiende, ndo maana hajatokea. Ila mimi ningemwambia atokee, angetokea. Wewe unatakiwa kujua hiyo go ahead ya kwenda kutokwenda angeipata kwangu.
Na ndio maana nikasemaje, wewe sasa unaonekana wewe ndo kile kidudu mtu ambacho alikuwa anakisema Ibraah, kumbe ndio wewe. Maana yake Hamo anaonyesha hana tatizo, angeenda.
Amna, inatakiwa ndiyo, ila inatakiwa ifike stage kila mtu ajue brand yake anailinda vipi, kwa sababu mimi ningeonekana kule Konde angeenda kwa brand angeishusha. Alafu sisi tupo kuipambania brand. Unajua brand imetengenezwa kwa muda gani?
Ushaona leo angekuwa naoa afu yule akaenda kabisa, mtu katoka huku, nimemsamehe mahela kibao, nenda kwenye harusi yake, yani kama anamshobokea fulani hivi. Kwa hiyo brand ingeshuka.
Hamna, mbona wakina Mondi wameenda kwenye harusi ya Jux na ameheshimisha sana huko nchi za wenzetu.
Sasa Jux alikopo lebo wapi? Jux alikopo lebo wapi? Jux toka anatoka na African Boy yake. Kwa hiyo amejisimamia pale pale na brand yake kubwa ya moto. Hamna mtu asiyojua African Boy ya Jux, umeona? Brand kubwa ya Jux. Ukimwangalia msanii anaotendi Nigeria, Jux ndo namba 1. Sasa hivi ameingia hadi Marekani. Mataifa ya huko ya Ulaya yote wanamjua Jux nani. Kwa hiyo lazima Mondi aende kwa sababu pale anataka upepo. Hata ukiangalia hizi show alizofanya huko, alojaza uwanja wa wapi kule Marekani, kuna uwanja gani ule kajaza? Ukumbi gani? Nisaidie kidogo.
Huo huo.
Huo huo. Zingua. Ameujaza Florida sijui wapi wapi, umeona? Kaja Miami, Florida sijui wapi, akatoka akaenda Paris yote. Kwa hiyo unaweza ukakuta pale asilimia kubwa, 90% nguvu ya Jux. Mpaka wale watu wamejaza ukumbi ule wapi wapi wapi, nguvu ya Jux, kwa sababu anajua kabisa shemeji yetu anambeba.
Kwa Jux ndo anambeba Diamond
Imefikia stage Jux anambeba Mondi. Kwa nini tufiche vitu vipo wazi? Kaenda hadi Paris kule, upepo wa ndoa, kwa sababu kila mtu anajua.
kwa kutumia upepo wa ndoa au? Kwa nini Harmonize asitembelee upepo wa Ibra wa ndoa?
Sasa ile brand gani? Tusishushe brand, Ibra brand yake ndogo, kwa sababu tunaangalia brand iliyoenda duniani. Umeona?
Kama nimetoroka milele.
Yoyo bongo kla.
Bwana, neno moja kwa mdogo wako Ibra, sasa hivi ni mume wa mtu.
Ya.
Amefanya jambo ambalo Harmonize aliamua kuthubutu kwa Kajala, alishakuvesha pete tu, lakini yeye ameenda kuoa tena nje ya mipaka ya Tanzania na akiwa jeshi la mtu mmoja. Neno moja kwa mdogo wako.
Bless, kwa sababu mtu akishafanya jambo la heri unatakiwa muombe baraka. Kwa hiyo kwa sababu kaamua kabisa kuacha uchafu, amekuwa msafi sasa hivi, hata Mungu ile anatambua mbele ya usafi wake. Kwa hiyo mimi neno moja, bless, Mungu amlinde katika ndoa yake, fungate anakula sasa hivi. Mungu amlinde aendelee kufika siku ziende.
Bwana, asante kwa muda wako mwanangu. Mwai bosi bwana.
Haina noma, mimi naenda Mbezi Village.
Wenu bwana ameoa bwana kule leo.
Unajua jinsi inavyokuwa, mtu akijitoa kwako sikaondoka, aliondoka na lake alipo. Kwa hiyo sisi tumng'ang'anie wa nini? Kaikuta Konde Gang na kaiacha Konde Gang, kwa sababu sisi hatuwezi kumkumbuka kivyovyote, kwa sababu sisi ndo tumemtoa zero kwenda, umeona pale alipo, umeona, kwa sababu sisi ndo tumemfanya aonekane Ibra, kwa sababu Ibra bila Konde asingefika pale. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumfuata kama kwenye invert kaoa sijui wapi, si hatuwezi kuenda, hata tungealikwa tusingeenda. Mfano mfupi, ukiona Amo, umeona yule pale Amo katoka WCB, ushaona matamasha mangapi yanakuwepo? Nani Platinum anaenda Dangote, Hamna hata moja, hata invest. Mfano akiwa matamasha anafanya Marioo, Mondi si anaenda sana Marioo, lakini akialikwa kwa sababu Amo yupo, Mondi haendi pale, atasingizia na uzuru unaonekani kabisa.
Mondi anamuogopa Harmonize.
Sio anamuogopa, akienda tu anaona mimi nitakutana na dogo afu ile itakuwa madharau. Ushaona kuna dharau fulani zinakuwepo, ukaribu fulani, mara mtu kaleta shobo zile, unajua zile, mtu anaona bora ni brand yangu isishuke, kwa hiyo mimi pale sisogei, isionekane.